E bana, shemeji mtu ameona isiwe kesi, yanaitwa Romeo kakake na Diamond Platnumz, kitaalamu kabisa si tunamuita RJ the DJ bwana Romy Jones. Kwa mara ya kwanza leo ameona bwana, unajua wanasema ushemeji pia haufagi. Ameamua pia kumwambia Wema Sepetu kwa mara ya kwanza, lakini pia nimeona wadau wengi kupitia maoni mnasema da, jamani huyu sikatumwa kabisa na Diamond Platnumz. Sema hii hapa mimi nikujuze tu kwamba utaliangaliaga mwenyewe huko huko kama ni kweli katumwa na Chibu au ni akili zake mwenyewe za usiku. Romy Jones, cause moja kati ya sifa ambazo amekuwa nazo bro wetu bwana, yeye ni kuvuruga tu. Amekuwa akimfanyia hivi pia hata Zuchu, amekuwa akimfanyia hivi Zari the Boss Lady, though kwa Hamisa kidogo amekuwa anacheza mbali, lakini Romy bwana ukorofi hajaacha. Leo kwa mara ya kwanza anamwambia Wema Sepetu kwamba eti Whozu anakuchezea tu madam, hakuna kitu hapo bwana. Mimi nakujuza undani wa story hii na kile ambacho amekifanya Romy Jones. Najua pia unatamani kufahamu Wema Sepetu amejibu nini, na unajua pia Wema siku hizi harazi damu kabisa. Wema amekuwa anajibu kile ambacho anakutana nacho kwenye komenti za Watanzania. Juzi kati nafikiri uliona baada ya raia baadhi kuzungumza sana kuhusiana na yeye kupata mtoto, na akawajuza pia kwamba yani niwajuze tu kwamba hizo kauli zenu zinaniumiza, lakini hazinitii stress hata kidogo. Alafu ukizingatia pia siku hizi Chibaba bwana tunaambiwa kaupiga mwingi, madamu ya kwanza kama imeteleza hivi imetoka, lakini Whozu alisema anaendelea kupambana na atahakikisha pia anapiga shabaha nyingine, anatengeneza kitu kingine pia kwa madam. So pongezi mingi pia zimwendee Chibaba Whozu kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kusababisha TZA Sweetheart Wema Sepetu kuwa na furaha ya kutosha, akifurahia mahusiano, lakini pia akitegemea kwamba yuko na jamaa ambaye huenda akatusafisha kidogo maboys wanaume, wazee wa chips nini, ambapo ni kama tumeonekana tumefeli hivi kusababisha jambo kwa madam au vipi bwana? Kumbuka hii kauli bwana ambayo kuitoa dada yetu Jacqueline Wolper, kuna time alisema kidume yoyote yule ambaye atajitokeza na anajijua ana uwezo wa kumgea ujauzito basi atamgea zawadi ya nyumba bwana. Hiyo time hizo comment kutokea mikoani na nini, alafu wajuba wengi sana kutokea mikoani waliona kama majamaa kutokea Dar es Salaam hivi hawajiwezagi, yani unajua zile niliona makomenti mengi sana na kumbuka, da ingekuwa inaruhusu leo time yangu ningepita nazo hata tatu enjoy kidogo namna ambavyo mabro kutokea mikoani walikuwa na jinadi kwamba da oi Dar es Salaam boys ndo mmeishaga, yani wanaume mmeisha kabisa bwana, kudaga wanaume. Na kuna comment fulani hivi nimekuwa naziona kwenye ma status WhatsApp na nini, baadhi ya raia sometimes wanasema da, Dar es Salaam siku hizi wanaume hakuna. Mimi sijui kwa nini hizo kauli zinaongelewa hivyo. Sema kwa undani zaidi watakuwa wanafahamu kwa nini watu wanazungumza hivyo. Bwana, tuachane na hili jambo hapa, turudi kwenye kile ambacho amekifanya ndugu yetu Romy Jones kwa Wema Sepetu. Dada yetu sasa hivi anafurahia maisha ile kinoma noma, amekutana na mwamba ambaye kidogo naweza nikasema ameweza kumteka kwa asilimia kadhaa hivi. Penzi la Whozu pamoja na Wema Sepetu lilianza kama story, lakini sasa hivi ni moja kati ya zile kapo muhimu pendwa pia kutokea hapa Bongo Tanzania, ukiachana na kapo ya Harmonize pamoja na Kajala. And by the way ni kwa sababu sasa hivi pia wanaonekana majamaa kule kama wanateteleka hivi. So sasa hivi ni Whozu pamoja na Wema Sepetu, moja kati ya kapo ambayo inaangaziwa kwa ukaribu kabisa, lakini pia Chibaba alitujuza kwamba eti ana mpango wa kupiga harusi kabisa. Oya. E bana, tunaendelea kuenjoy kinoma noma. Endelea kuitazama Hot Chamber popote ambapo una enjoy sasa hivi. Najua ni time nzuri pia kwako wewe kunisikiliza, na mimi pia naweza kukupa kile ambacho ni muhimu wewe kukipata. Acha nipite na kile ambacho Romy amekifanya bwana. E bana, wakati Wema Sepetu nafikiri leo pia alikuwa akijibu maoni mengi sana, baadhi ya raia pia niliona kuna jamaa wana doubt sana, wanasema wenzako hapo kwenye mambo ya kugombea vyeo huko CCM Dodoma, lakini wewe ndio kwanza upo kubebishana na Whozu. Kuna moja kati ya shabiki aliandika hivyo, na Wema akasema pia mimi nimekuambia nina time na hivyo vyeo. Aliweza kujibu pia hiyo Wema Sepetu. Sasa baadaye pia Wema aliweza kushare na sisi akisema anachokihitaji kwa sasa ni furaha na vitu kama hizo hapo kutoka kwa Whozu. Lakini raia bwana, kama ujuavyo, na hapo ndipo bwana shemeji Romeo mwenyewe akaja na jibu moja zuri kabisa akimwambia Wema Sepetu. Unajua jamaa huaga hapendi kuzunguka sana. E bana, bwana Romy Wema alisema sisi hapa hatuhitaji kura za ukula za ndio wala support, tunataka kupendana tu, na hivi ndivyo Wema alivyoweza kusapoti bana. Na Whozu pia akasema I love you so much. So Romy Jons akaja kuandika pale chini akamwambia Wema Sepetu kwamba anakuchezea mwaya huyo, akaweka kimoji fulani hivi hapa mbele kama analia anaumizwa na Wema Sepetu vile ambavyo wapo na Whozu. Sasa baadhi ya watu pia hapa wakasema kwamba unaona Whozu anamchezea Wema kuliko kaka yako alivyokuwa akimchezea mdogo wako Diamond Platnumz. Bana, hivi kati ya Wema na Whozu, Wema na Diamond Platnumz, unakumbuka ni nani ambaye alimwacha mwenzake? Hebu nitumie ujumbe wako hapa. Mimi.